Yes, ni Urusi ndio inazidi kuishambulia Ukraine, ndio wanalalamika. Ni Zelensky ametoka wazi wazi akajitokeza hadharani, anasema jamani walimwengu, angalieni kitu kinachofanyika, angalieni Urusi ilichokifanya. Ni watu 51 anasema wameuawa, anasema ni watu 180 zaidi wamejeruhiwa. Wamejeruhiwa vipi? Wameuawa vipi? Wanasema kwamba ni makombora ya Urusi, makombora mawili ya ballistic ya Urusi yamerushwa katika mji mmoja nchini Ukraine. Mji huo unaitwa Poltava. Makombora yaliporushwa hayakuwa na macho eti, hayakujua nini yataenda kupiga. Makombora hayo yakaangukia kwenye taasisi moja ya elimu, makombora hayo yakaangukia kwenye hospitali moja. Yaani hiyo taasisi ya kielimu pamoja na hospitali vilikuwa vimejengwa karibu karibu, ni majengo jirani. Zelensky akasema vimeshambuliwa na Urusi na watu kuangamia na wengine kujeruhiwa. Hakuficha wazi wazi kilichotokea kingine, akasema yes, ni jengo moja la mawasiliano nalo liko pale karibu. Jengo hilo la kimawasiliano limeshambuliwa likaharibiwa kabisa kabisa na makombora ya balistiki ya Urusi. Watu wamekwama kwenye vifusi, wengine wanazidi kuokolewa. Hii inaaksi kile kitu kinachoendelea nchini Ukraine, lakini mimi bado sitaki kuamini kwamba hiyo ni taasisi ya kielimu. Mimi bado sitaki kuamini kwamba hiyo ilikuwa ni jengo la hospitali. Hapana. Urusi ingetaka kuharibu mahospitali, Urusi ingetaka kuiangamiza Ukraine, mpaka leo hii walikuwa hawajashindwa kufanya hivyo, hawajashindwa kushambulia mahospitali, hawajashindwa kushambulia na kuharibu taasisi za kielimu. Aliwahi kusema rais wa Urusi, rais huyo tunamfahamu vizuri sana, anafahamika kwa jina la Vladimir Putin. Alisema mkisikia Urusi imeshambulia sehemu, msianze kujiuliza kwamba imeangamiza watu, msianze kujiuliza kwamba imeangamiza miundombinu. Hapana, pale panakuwa na kitu kutoka nchi za Magharibi, pale panakuwa na kitu kinachoendelea, silaha zinakuwepo, mamluki wanakuwepo na vitu vingine vinavyoendana na mambo ya vita kutoka nchi za Magharibi vikihusiana na kuisaidia Ukraine vinakuwa kwenye maeneo yanayoshambuliwa na Urusi. Kwa maana hiyo bana, tusichukulie kwamba Urusi ameshambulia hospitali, Urusi ameshambulia taasisi ya kielimu. Hapana, Urusi angetaka kufanya hivyo angeshamaliza kazi ndani ya mwezi mmoja tangu vita ianze. Mashambulizi makali sana yamefanyika nchini Ukraine. Nikipita pita katika wizara ya ulinzi ya Ukraine, naambiwa kwamba Poltava waliposhambuliwa, wizara ya ulinzi imetoa kwamba ni watu 57 waliouawa na ni watu zaidi ya 206 waliojeruhiwa kutokana na makombora hatari sana ya Urusi. Yanaitwa mabomu Teresa. Mabomu Teresa yanaitwa FAB 500. FAB 500. Mabomu hayo yametumika yakaipiga Kharkiv, yakaisambaratisha sambaratisha Kharkiv, yakaibondabonda Kharkiv. Kharkiv haieleweki kwa sababu ya mashambulizi ya mabomu hayo. Ninapopita wizara ya ulinzi ya Ukraine napewa taarifa hizo. Hawajatoa taarifa kwamba wao wamepiga. Taarifa wao wanazotoa ni kwamba wamepigwa, na safari hii naambiwa kwamba yes, Ni mabomu Tereza Fabu FAB-500, ni mabomu hatari sana. Kutoka Kharkiv tukaenda mpaka kwenye Black Sea. Black Sea, bahari nyeusi, unaambiwa kule Urusi nako inafanya mambo kwenye Black Sea. Urusi imedeploy makombora. Wanasema kwamba kuna kombora moja la Kalibri linasubiri kutumika kuibonda Ukraini. Salvo wako tayari, Black Sea wanajiandaa kuishambulia Ukraini. Bahati nzuri taarifa hizi Ukraini imeziona mapema, nasubiri kwamba kitu kinaitwa Magura 5. Magura 5, Magura 5 ni ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini. Ndege hizo zimeisumbua sana Urusi kwenye maji. Kwa upande huo wa Ukraini wamefanikiwa. Wanatishia tishia sana meli za kivita za Urusi. Magura 5 inatumika kushambulia Urusi. Wizara ya Ulinzi ikaendelea kusema kwamba maskini kule Kherson mtoto amejeruhiwa, ni mtoto wa miaka 14 tu. Wanasema usiku kucha Urusi imeishambulia Kherson. Mashambulizi yalikuwa ni makali sana, yalikuwa ni makali ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani. Kherson imepigwa, Kherson haieleweki. Na katika mashambulizi hayo aliyejeruhiwa ambaye alikuwa na siku mbaya ni msichana tu mdogo, miaka 14 tu maskini. Kutoka Kherson Urusi ikaenda mpaka Zaporozhia. Zaporozhia kule makombora yalipotua Zaporozhia, ni msichana tena alikuwa na bahati mbaya mwingine. Huyu alikuwa na miaka 12 tu maskini, ameungua vibaya sana. Wanasema kwamba asilimia 45 ya mwili wake hautamaniki, hauangaliki, hautazamiki. Kutoka Kherson nikawaambia Wizara ya Ulinzi ya Ukraini, sehemu gani nyingine bwana mmepigwa? Wakasema IC ni mara 86 usiku kucha kwenye mji wa Chernihiv, kwenye mji wa Sumy na kwenye mji wa Kharkiv, mara 86. Urusi imeshambulia mara 86. Hii imetokea tarehe 3 ya mwezi wa 9. Wanasema jumla ya milipuko 281 imetokea katika mji wa Sumy, imetokea katika mji wa Kharkiv, imetokea katika mji wa Chernihiv. Huko Chernihiv, Orikhivka, Semenevka, Zarichia, Leonevka, Hirishki, Yerine, ikiwepo Kirinivka, ikiwepo Maikachina, Sloboda, pamoja na sehemu inaitwa Hareminiach. Zote ziko under fire, zote ziko chini ya moto. Moto mkali sana unawaka kule ukirushwa kutokana na ndege zisizokuwa na rubani, kutokana na makombora, kutokana na ndege hatari sana za Urusi. Inazidi kuishambulia nchi hiyo inaitwa Ukraine. Maeneo ni mengi sana yanayotajwa hapa, nikianza kuyataja Muda unaweza ukanishia, ninataja maeneo maeneo tu hapa. Hebu tuangalie Wizara ya Ulinzi ya Ukraine inasemaje tena. Wanasema yes, ni Kupiansk. Kupiansk imeshambuliwa, Kupiansk imeharibiwa, makombora na mabomu. Anaitwa Oleh Syniehubov. Oleh Syniehubov, huyo ndo mkuu wa kijeshi katika mkoa wa Kharkiv. Anatoa taarifa hiyo, anasema kwamba Urusi imeshambulia Kupiansk, nyumba ikaharibiwa na mwanamke mmoja akiwa na miaka 78 maskini ameangamizwa. Hizi ni habari tunazitoa nchini Urusi. Kule Dnipro napo panawaka moto, Dnipropetrovsk. Mambo ni mambo. Watu wanne wamejeruhiwa, ni ndege zisizokuwa na rubani za Urusi kule Dnipro. Kwa kifupi, ukipita Wizara ya Ulinzi ya Ukraine wanatoa habari kinachoendelea katika nchi ile. La kusikitisha, hawatoi habari kwamba wao wamepiga, wanatoa habari kwamba wao wamepigwa. Unaambiwa kwamba Urusi imeharibu karibia ni 3800 educational institutions, taasisi za kielimu 3800, eti zote zimeharibiwa na Urusi. Kweli? I'm not sure. Dnipro casualties reported. Dnipro mara nyingine tena, Dnipro iko under fire. Nini kinachoendelea kule nchini Ukraine? Hawataki kusema nini kinatokea kule Kursk, Zaporozhia maskini Zaporozhia, watu wawili wameuawa. Ni leo tarehe 3, wanasema Tuesday night Russian invader. Wao wanaitwa wavamizi wa Kirusi, hawawaiti majina mengine, wanasema ni wavamizi. Mashambulizi ni makali sana ya Urusi nchini Ukraine. Hali inazidi kuwa ngumu sana kwa wa Ukraine. Mpaka ilifikia hatua Ukraine imefanya mkutano na NATO, mkutano wa siri sana. Habari za mkutano huo ngoja nizifuatilie nije nizitoe baada ya taarifa hii. Ni NATO na Ukraine wamekaa, wakapanga, wakajadiliana, wakaelekezana. Walichoelekezana kitakuja on the spot live on Mizozo TV.